Hii ni Sanjo ya Busia ya 16. Ni tamasha kubwa kabisa la kimila Tanzania, na ndio maana tunapata washiriki kutoka nje ya Tanzania. Tutaendeleza utamaduni wetu, tutaendeleza desturi zetu, tutasimamia mila zetu. Ninawashukuru wageni wetu wote, ninawashukuru Wanabusia kwa upendo. Hatuongei tena upendo, tunaishi upendo. Ninawashukuru. Na utamaduni wetu Wanabusia ni upendo. Tuendelee kupendana, tuendelee kushirikiana, tuendelee kuwa pamoja, na umoja wetu ndio unaotupa nguvu.
Kushikamana katika jamii na kujenga misingi ya matamaduni zetu katika taifa letu. Bila utamaduni hakuna taifa. Taifa huongozwa na utamaduni. Kwa tunakuomba chifu wetu na machifu wengine, na sisi ni mabalozi kwa ajili ya kutangaza mila na desturi za utamaduni wetu.
Mimi natoka Kenya. Kabila moja linaitwa Wakamba. Wakamba Kenya tuko zaidi ya milioni 5. Lakini katika hiyo milioni 5 sijawahi kuona wakati mmoja tunakutana tuko wengi hivi. Kwa hivyo kwanza namshukuru sana Chifu Makwaia watatu kwa huu mwaliko. Leo nimeona machifu wengi sana wamekusanyika hapa zaidi ya my whole life. Sijawahi kuona machifu wengi. Kile kinafurahisha ni kuwa hao machifu sio wa Tanzania peke yake. Ana wakubwa kutoka South Africa na Kenya tuko hapa pia.
Jina langu Peter Nicholas Masindi, mkuu wa wilaya ya Kishapu. Leo tarehe 7 mwezi wa 7 2026, katika tamasha hili la Sanjo ya Busia, namwakilisha Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, mama yetu Mboni Mohamed Mhita, ambaye alitakiwa awepo hapa, lakini kutokana na dharura ambayo imejitokeza na majukumu mengine kumtinga, ameshindwa kufika. Lakini pamoja na hayo, kwanza nampongeza sana Mtemi Faustini Makwaia watatu kwa tamasha hili ambalo ameliendesha vizuri, kwani ameweza kuwaunganisha Watanzania wengi sana katika wilaya yetu ya Kishapu na maeneo mengine nje ya wilaya ya Kishapu. Muunganiko huu ni ishara tosha kuonyesha kwamba Tanzania ni nchi ya amani, Kishapu ni nchi ya amani na upendo. Utulivu uliopo leo, wananchi wameweza kukutana kwa pamoja na kufanya kazi zao kwa pamoja na kusherehekea sikukuu ya Sabasaba kwa pamoja. Hivyo muunganiko huu ambao umewafanya wananchi walioko katika wilaya ya Kishapu wameiona Sabasaba pamoja na utemi huu wa kiongozi wetu mkubwa, mtemi wetu Faustin Makwaia, kwamba ni utemi unaopenda upendo, utemi ambao umejaa furaha, utemi ambao umejaa kuunganisha wananchi wa wilaya ya Kishapu pamoja na wananchi wengine nje ya wilaya ya Kishapu. Leo wameungana katika tamasha hili, lengo kubwa likiwa moja ni kuhakikisha kwamba sisi wote ni damu moja, sisi wote ni Watanzania, sisi wote ni wamoja ambao tunaweza tukafanya kazi kwa pamoja. Utamaduni huu ni utamaduni bora sana ambao mimi mwaka jana nilikuwepo wakati mtemi wetu wakati anaapishwa hapa na kupewa majukumu haya ambayo alionayo. Amekuwa ni mtemi wa kipekee, ni mtemi wa mfano, kwani toka apate utemi huu amekuwa kila kukicha anaiwaza amani ya Tanzania, akiwa ameiwaza utamaduni wa Mtanzania, amekuwa akiwaza ushirikiano wa Mtanzania, akiuwaza utulivu wa Mtanzania. Hivyo kwa utamaduni huu leo ambao ametuunganisha pamoja, tumeuona pamoja. Leo amefanya kazi kubwa sana toka tarehe 1 mwezi wa 7 2026 hadi leo kwenye tamati hii. Wananchi waliopo hapa ni wingi wa watu ambao wote wamekuwepo hapa, wala hawana uoga, hawana hofu ya aina yoyote. Lakini yote haya yametengenezwa na mtemi wetu na kutimaanisha kwamba ameendelea kutuhakikishia kwamba utemi huu walionao ni utemi wa wote, ni utemi wa kutuunganisha, ni utemi wa pamoja wa Tanzania. Tuendelee kuchapa kazi, tuchapeni kazi, kwani maisha yetu tunao wenyewe. Tukiharibu nchi yetu, tukiharibu utamaduni wetu, tukiharibu kinachoonekana hapa, tukaharibu maendeleo yetu, tumeisha wenyewe. Hivyo anatuonyesha kwamba katika utemi wake anatamani Tanzania ya 2050 iwe Tanzania nyingine kabisa, Tanzania ya maendeleo, Tanzania inayopendana, Tanzania ya kila mmoja ambaye atakuwa amefanya kazi moja baada ya nyingine, akiwa na lengo la kuhakikisha kwamba Tanzania inasonga mbele kielimu, kiuchumi, kiutamaduni na mambo mengine yote ya kijamii.
Kwa jina naitwa Bugari Mbushi, Fute kutoka Kishapu. Niko hapa kwenye tamasha la Sanjo ya Busia. Lina faida nyingi sana. Lina faida ya kutuunganisha, tumekuwa wamoja na tumepokea wageni kutoka nchi mbalimbali na masfenja kutoka Afrika Kusini na Kenya. Kwa hiyo tuiendeleze mila na desturi zetu.